Bwana, kama ilivyokuwa ada, taratibu na kawaida, Rich Plus na Kasomo TV, baada ya muda mrefu sana kupita, hatimaye leo tumetia timu majumba sita anapopatikana Abdulrahman Kasembe almaarufu Dullayo. Nini tuenda kuongea nacho? Kaa karibu, usiondoke. Moja kwa moja tunakuungana na Dullayo. Karibu. Bwana, licha ya kwamba hapa mimi nipo ugenini, maana hapa ni nyumbani kabisa kwa Abdulrahman Kasembe Dullayo, lakini wache nimkaribishie mwenyeji wangu Dullayo. Karibu.
Yeah, mambo vipi?
Mambo fresh.
Karibuni ndugu zangu. Hapa ni nyumbani kabisa na hakuna shida, nyinyi mko sehemu salama, hakuna shida kabisa.
Bwana, tumekaribia leo. Lengo ni kumsikiliza Dullayo anasema nini, na tuambie Watanzania na wananchi na mtaa ambao umemisi kumsikia Dullayo kwa muda mrefu.
Kikubwa ni hapa harakati tu za kwenda huku na huku na kufanya kazi nzuri, kuwatafuta watu ambao unaweza kufanya nao kazi ambazo ziko bora. Kazi nyingi nafanya, kwa nimemaliza, nimefanya kazi 48. Kwa hiyo hapa ni kulilizi tu nyimbo.
Watu wanasema kwamba wanatamani kumsikia Dullayo ambaye alikuwa akitoa chuma anaachia chuma. Ni kama Dullayo sasa hivi amepoa, yupo kimya. Umesema una kazi 48, lakini watu bado wanazihitaji mtaani kuendelea kusikia burudani yako ya muziki.
Kwa sababu unajua sanaa imebadilika, na kwa sababu sanaa imebadilika lazima Dullayo na yeye mwenyewe ujijue kabisa, ujibrand, ujue unafanya nini, unafanya nini, ili mradi ufanane na sanaa, kwa sababu ukifanya vile vile tu pia bado haitoshi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimejibrand na kujua kabisa kwamba sanaa inahitaji hivi, inahitaji hivi, iko.
Kwa hiyo naamini kwamba utaendana na kasi ya sanaa hivi sasa.
Kasi ya sanaa iko vizuri, watu wanafanya mziki mzuri, wanaimba, wanafanya vizuri, wengine tunawasikiliza, wengine hatuwasikilizi. Basi ili mradi tu wewe shabiki wa nani, basi ndio inakuwa hivyo. Lakini kila kitu naangalia mimi, everything gonna be alright. Kwa hiyo mimi najiangalia, mimi nataka kufanya nini.
Kwa kuwa hapa tunamzungumzia Dullayo, wacha tumzungumzie Prime Dullayo. Dullayo, mara nyingi sana umekuwa ukisikika kwamba katika mafanikio yako ya muziki umekuwa ukimtaja sana Makochali. Pengine Makochali kwenye muziki wako ameplay part kubwa kiasi gani, na kwa nini awe Makochali?
Kwanza Makochali ni mtoto wa Sabasaba hapa ambaye mimi nilikuwa naweza kutembea kwa mguu. Makochali ndo alinifanya mimi nikawa naenda kufanya mazoezi huko forest, huko polini peke yangu. Hiko ndo kitu ambacho wengi hawajui. Nilikuwa nafanya huko forest peke yangu mazoezi. I say, nanikumbusha mbali sana. Kwa hiyo Chali ni mtu ambaye alikuwa ananipa mazoezi magumu. Yaani kama mtu ambaye anakupa mazoezi magumu. Makochali ndo aliotengeneza nyimbo nikafanya na Mwana FA, waziri wa michezo na burudani. Bila yule, kama mnakumbuka.
Yeah.
Huyu ni Makochali. Makochali ndo mtu wa kwanza kunifanyia album. Nikafanya nyimbo 10 album. Kwa siku naimba nyimbo 3 na zinaisha. Kwa hiyo ni Makochali ambaye alinifanya mimi nikasema mimi lazima niwe Dullayo. Iko.
Mungu amlaze mahali pema peponi. Namzungumzia DJ Steve B. Unasema kwamba huyu ndo kama aliyekucholea ramani ya mziki wako. Alichora namba ukutani akakwambia Dullayo, pita nazo hizi tuje kufanya kazi mbeleni.
Ni kweli, kwa sababu ushatanguliza na kusema hivyo, basi inshallah Mwenyezi Mungu amepokea. Steve B ni mtu ambaye aliniona mimi kipaji changu kipindi ambayo yuko Clouds pale Kitega Uchumi. Aliona kipaji changu, nilipata bahati kweli, ilichorwa namba kwenye ukuta, nikaambiwa mtafute huyu anakutafuta. Ndio siku ya kwanza kupanda lifti kwenda Kitega Uchumi. Kwa hiyo Steve B, Mungu amlaze mahali pema peponi kiukweli. Pia ni mtu ambaye alikuwa ananipenda mpaka madj wengine wakiwa walikuwa wakipiga hawapigi nyimbo ya kwangu, alikuwa anawauliza kwa nini hampigi nyimbo ya huyu? Oh, tempo tempo nini?
Mbona mimi napiga na tempo hiyo hiyo? Mungu amlaze pema peponi Steve B. Alright.
Pengine leo hii Dullayo unammiss mtu kama Steve B kwenye maisha yako.
Sana. Niko track. Niko track. White. Nammisi sana. Wakati mwingine sio kummisi hivyo au ulikuwa umesemaje?
Yaani kwa maana kukumbuka watu ambao wangekuwa wanakusupport kama hivyo kimuziki, yani kwamba unamiss watu wa aina hiyo waje kukushika mkono na kukuinua kijana ambaye una ndoto zako.
Wengi wapo, lakini ni kwa sababu tu mimi mwenyewe sijawafuata. Ndio maana nikakwambia hapa katikati nilisafiri nikawa siko huku, mara nimeenda kukaa Malawi, mara huko Malawi ndio nimekaa sana. Umeelewa? Kwa hiyo sikuwatafuta, lakini nikitulia basi nitamalizana nao.
Mtaa unaamini kwamba Dullayo una deni kwa Tanzania, kwa maana wanaamini wewe ni moja kati ya vijana ambao wamebarikiwa kipaji kikubwa sana na uwezo mkubwa wa kufanya hip hop na kuimba kawaida. Ni mtu ambaye kama wanaita kwamba ni versatile artist, una vitu vingi sana, sehemu yote unafiti. Pengine wewe unaamini una deni hilo kuwalipa watu wa mtaani ambao wanapenda kipaji chako,
Tayari nimewalipa kwa nyimbo na nimewalipa pia kwa, yani kumwambia mtu mmoja mmoja ilikuwa ngumu. Kwa mimi nilichokifanya ni kurekodi nyimbo na kuwalipa. Nimerekodi nyimbo, nimewalipa, bado kuitoa tu. Ipo tayari.
sababu watu wanasema kwamba Dullayo miaka zamani ilikuwa akiachia ngoma basi mitaa inatikisika. Wanasema kwamba ndo Dullayo kwa kipindi mpaka wanafananishwa na marehemu Albert Mangwair. Sio bahati mbaya kuwekwa daraja moja na Albert Mangwair, kuna potential ilikuwepo ndani yako. Unaamini uli reach ile potential? Na nakumbuka alikwambia mwanahabari hivi sasa waziri Mwana FA kwamba una kitu kama Mangwair. Pengine unafikiri umefikia ile potential ambayo watu waliiona kwako? Na kwa nini Mangwair?
Mara ya kwanza niliona nimepewa mzigo mkubwa. Kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mpaka nikapewa hiyo nafasi, kwa sababu kwanza tunafanya sana freestyle.
Yeah.
Yani kuimba kitu ambacho kiko hapo hapo, yani kwamba naweza nikakuimba wewe, nikamuimba nani, nikamuimba nani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni kitu ambacho Ngwea mwenyewe alianza kuzungumza na kuona aliniambia na kuona, kwa sababu tulikuwa tunafanya hivyo freestyle wakati mwingine tukikutana zile sehemu zetu. Kwa hiyo yeye mwenyewe alianza kuongea, labda alikuwa anawaambia wenzie au kaka zangu hao ambao wamenipa mimi hao majukumu. Kwa hiyo ananifanya nirudi tena msituni. Hao ndio wananifanya mimi nirudi soba. Si ndio msituni?
Yeah. Unafikiri kwamba watu walikuwa sahihi kipindi kile kufananisha Dullayo na Albert Mangwair?
Sijajua kwa sababu hapa katikati labda wao walikuwa wanakiona kitu. Maana tunapishana pishana, huyu kaenda huku, mwingine kaenda huku, mwingine kaenda huku. Sasa kaka zangu, lakini kwa heshima wanaonipa, naona kabisa kwamba kuna wanaona kabisa huyu ana kitu. Mimi ndio ninachokiona, kwa sababu kwa mfano ukikaa kwenye kiti kama na Afande Sele, ukikaa kwenye kiti labda na waziri wa michezo na burudani Mwana FA, kuna kitu wanakiona kupitia kwako. Wengine wanaweza kawa wanaumia kwamba huyu mbona hivyo, lakini mimi mwenyewe nakuwa wanaogopa wakati mwingine, naona mbona wananipa cheo kikubwa hivyo tu. Albert rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu, sio sana, lakini alikuwa rafiki yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amin. Bwana Dullayo, mimi mwenyewe binafsi kipindi ambacho unaachia ngoma zako zile hit song, nilikuwa naruka kweli kweli, nasema kwamba talented, kwamba kuna kitu kipo. Mfano naumia roho, mida ya kazi, zilikuwa very hit song. Na pengine tuzungumzie hivi sasa, umeachia hit song. Je, sio zilipotoka hivi sasa kuna namna unafaidika nazo? Kuna namna unapata kipato kutoka kwenye hizo ngoma? Yaani kuna namna kwamba zile kazi yako ya zamani inakufanya uishi maisha yako ambayo ulikuwa unayatamani Dullayo?
Ni kweli wakati mwingine inaumiza roho na kusema kwamba kwa nini nisilifanye hili, ila mimi sikuwa na bosi ambao kuna mkataba, ni mabosi wangu ni washikaji, umeelewa? Na ndio maana wakawa wanasema kwamba huyu
Wanasema kwamba uliachia sana hit song Dullayo, ngoma kama Naumia Roho, Mida ya Kazi. Tuzungumzie zilipotoka, tuzungumzie hivi sasa. Kuna namna moja unanufaika nazo ngoma ambazo mlizitoa kwamba zinakulipa hivi sasa, ambapo Dullayo kwamba upo mtaani umekaa, kwamba je, kuna hela yote percentage inaingia kutokana na kazi ambazo umezifanya, kwa sababu tumeona baadhi ya YouTube account za watu zikiwa na ngoma zako.
Ni kweli, swali zuri sana. Kiukweli mimi sijawahi kufaidika na nyimbo yoyote wala kitu chochote kile ambacho kinamhusu Dullayo. Naona tu watu wameandika Dullayo lakini sio Dullayo. Dullayo fake na waona. Sasa mimi siwezi kukurupuka. Ninachokifanya mimi ni kwamba mimi nitacheza nao kwamba najua kwamba hawa sio akina Dullayo, Dullayo ndo mimi, ndo mimi Dullayo.
Yeah.
Nielewa pale, ndo mimi wa mida ya kazi. Kwa hiyo vitu vingine hivi usikurupuke, kaa tafakari, kaa na watu hawa akina nani uwajue. Saa nyingine wengine wamekufa huko, watu wanatumia roho, dunia na mambo hii. Ndio hivyo,
Kwa sababu Dullayo dunia imehama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, na tumeona baadhi ya app zikikua kwa nguvu, Spotify, Boomplay Music, YouTube account tunazungumzia na app mbalimbali ambapo wasanii wamekuwa wakijipatia vipato kupitia account ambazo wanamiliki humo. Pengine hujafikiria kwamba kuweka account yako binafsi na kuchukua ngoma zako kuzilifaa kwenye hizo account, na huku ukitarajiwa kutoa ngoma mpya, kwa maana nazo uzitie kwenye account ili ziweze kuingizia chochote kitu, na watu ambao wanazo account ambazo zinamiliki ngoma zako. Pengine ushakulifikiria kwamba utafuta hata mwanasheria ukadai haki zako ambayo ni haki yako pia kuzidai.
ni haki yangu pia kudai, na nimefuatilia hilo na lipo tayari, na nasubiri tu wanasheria wanataka kunambia nini. Wakimaliza wao kunambia, basi nitadili nao watu, lakini kiukweli haki zangu zipo na inaniuma hata nikiwa naambiwa na watu hivi wakati mwingine inaniuma, lakini nakuwa najikaza tu, kwa sababu mimi mtoto wa kiume nasema kwamba acha relax kwanza nitulie, lakini inaniuma. Watu najua wengine wananiambia, rafiki zangu pia wananiambia, sasa shida ambayo ipo, hao wengine pia walikuwa wanakusaidia zamani, pia nao pia wanapiga hiyo hela. Sasa wakipiga hiyo hela, ina maana wewe sasa huwezi kuingia info, inabidi sasa uwaulize, kaka, tuko salama kwenye huu mpunga huu? Ina maana umeshindwa hata kuniambia mjengo wangu ndo huu.
Yeah.
Kwa hiyo unashindwa kuingia info, hiyo ndio inakuwa shida hapo tu.
Kuna maneno ya mtaani na kuna maneno ambayo Dullayo mwenyewe anaamini ni ya kwangu. Hapa Dullayo tujibu hivi. Mtaa unasema Dullayo ameshuka. Wewe binafsi kwa mtazamo wako unaamini umeshuka?
Hakuna kushuka kwenye maisha. Kila hata neno la Mungu linasema pambana. Wewe ni kijana, wewe ni mzee, pambana. Mungu hajawahi kumshusha mtu. Mungu kila mtu anampandisha, labda kama unajishusha mwenyewe. Kwa hiyo hakuna kushuka hapa. Kama mtu una nyimbo 48, sasa unashukaje? Mpaka nyingine unatamani kuwapa wenzio, imba hii. Ni kwenye takwimu yangu mimi nimewaandikia watu kama 30 na kitu, lakini siwataji. Kwenye takwimu yangu mimi nilitengeneza kundi linaitwa Makavu Live
Yeah.
na likawatoa watu. Ndio unamuona Izemani,
Yeah, Isiaka.
unamuona Moni G director sasa hivi,
Yeah.
ndio akina Deo Abeli, na kwao ndo hapa tu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi, kwa hiyo tu ningejitoa mwenyewe tu peke yangu nisingeweza,
Yeah, sure.
na ndio maana tunawategemea nyinyi. Kama hivi mmemtafuta Dullayo na kujua kwa nini, ndio inaitwa question.
Yeah.
Nini kwani?
Bwana Dullayo, tulikusikia ukiongea ukisema kwamba ulishawahi kufanya ngoma watu wakaikataa, kwa maana ulitumia Kiswahili cha kwenye kamusi, Kiswahili cha ndani kabisa. Hiyo ni unique ambayo Dullayo upo nayo. Unafikiri kwamba kwa namna gani soko linakuhitaji ufanye kitu cha utofauti ili uweze kurudi kwenye game?
Kiukweli Cha kwanza kiliniuma kwa sababu nilitumia kamusi kwa sababu nilijua Kiswahili ndio Kiswahili kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma vitabu na kuangalia maneno kama bashasha.
Yeah.
Kuna watu mpaka leo hawajui nini maana ya bashasha.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasikiliza ile nyimbo wakasema huyu anaongea nini, mbona si hatumuelewi? Haikunikatisha tamaa. Mimi nilichokifanya ni kutengeneza maneno ya Kiswahili ambacho watu wanakijua cha kawaida, na ndicho ambacho kilinifikisha hapa. Nakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna wasanii wengi tu wa Bongo Flava, siku hizi wamebadilika, ndio wao unaona kina Angel Benard, kipindi cha Serious Records.
Yeah.
Sikumbushe mbali bwana. Serious Records tunatembea kwa mguu kutoka sijui wapi mpaka Sinza, kutoka Mikocheni mpaka Sinza kwa mguu, mvua inanyesha wakati mwingine, mpaka namwambia Mako Chali, mimi nataka kuacha mziki. Chali ananiambia hapana, wewe una kitu. Kabla hajaniambia Albert Ngwea, kingine alichoniambia ni P-Funk
Kipa Majani.
Majani, ndio aliniambia kwamba kuna mtu kapiga chorus hapa, njoo uje kupiga wewe hii nyimbo ya kubeng, afu wewe tunajua una kubeng unabengesha. Piga makofi na wewe.
Ilikuwa kubwa sana.
I say, na mtu alikuwa amepiga hiyo chorus alikuwa mtu mkubwa tu.
Nani?
Hapana.
Ah, tuambie bwana. Dullayo.
Mambo gani? Umeona kaanza sasa mambo yake.
Dullayo tuambie. Sio kwa ubaya. Kwani
Hapana, siwezi.
sio kwa ubaya.
Sasa hiyo sasa inakuwa zile.
Mpaka leo anaimba msanii.
Haikuwezekana mimi kufanya vile kwa sababu huyo mtu mwenyewe nilikuwa namheshimu, ndio siwezi kumtaja.
Nani sasa huyo? Kwa nini?
Sasa hapo ndio kuna kuja hapo hiyo question mark. Mwangalie huyu ndugu yangu, question mark hatari, siwezi kusema.
Pengine Dullayo, ukiambiwa msanii wa hivi sasa au soko la hivi sasa, msanii gani unatamani kupata naye collab?
Wasanii wengi, kwa sababu wasanii wengi wanafanya vizuri, wengi wengi wanafanya vizuri, lakini sasa mimi mziki ambao naupenda ni mziki ambao una message.
Ujumbe ndani yake.
Yani kuwe na ujumbe. Kukiwa hakuna ujumbe, hata nikiwa nyumbani huwa nazima na redio yenyewe au labda naeka taarifa habari. Ndio mimi huyo.
Sasa Dullayo, kumekuwa na tabia hii hapa, wasanii ambao walifanya poa sana na vizuri miaka zamani, kwa kama wakienda kuwaomba wasanii ambao wanafanya poa kwenye kizazi hiki kwamba wapate nyimbo nao ili waweze kurudi mjini na wapate msaada wote wa kifedha na majukumu mengine. Leo hii tunajua kwamba Tanzania ina Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Konde Boy. Mwingine unatamani hata siku moja kwamba Diamond Platnumz aje support muziki wako, ufanye naye ngoma, urudi mjini?
Hao wote wasanii wanafanya vizuri na sina shida nao. Sema tu, yani kama nilivyokujibu mara ya kwanza ile kufika, sina shida na Babu Tale, sina shida sijui na nani, sina shida na nani. Yani umeelewa? Yani mimi ni msanii ambaye nipo, sina shida na watu. Diamond ana shida na mimi.
Na unaongea naye fresh
Nishakutana naye na nikaongea naye vizuri.
kama mara ngapi?
Ni kama mara tatu mara nne hivi.
Wakati ambapo mkutana naye ushakumpa idea yote ya kufanya ngoma pamoja?
Wakati mara ya kwanza nakutana naye na mimi pia nilikuwa na
Upo kwenye prime yako.
kwa hiyo nilikuwa sina, yani kama
Na wewe ndio ulikuwa mkubwa kuliko yeye Diamond.
sasa Platnumz alinikuta.
Ya, na alikukuta kwenye hiti yako, maana ulikuwa mkubwa kushinda yeye.
Mimi sikuwa mkubwa kwa sababu nilikuwa na wakubwa wakulungwa wakina Juma Nature, TMK huko, wakina Fandesele, wakina Feruzi. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa mkubwa. Yaani mimi bado mdogo tu kila siku.
Yaani kwa maana inaweza kawa mdogo kwa hao, ila wakitoka wengine nje hapo.
Hata huyo Platnumz mwenyewe mdogo kwa hao wakina Feruzi.
Akija kwako
Bado mdogo kwa sababu mimi naitwa Dullayo.
Na hapo ni Diamond.
Yani kidogo tu ambacho mimi nimemtangulia tu kwenye industry, nikatangulia mimi kutoka. Yani kama unavyoona 20 katangulia kutoka, kwa watu wengine wakatoka, lakini tunamheshimu.
Yeah.
Kaitangaza Tanzania Platinum, anaenda anachukua huko nini glass sijui nini wanaita, anaenda anachukua makombe anaturudishia huku. Wewe kwa hiyo tunamheshimu.
Dullayo, wewe unafikiri kwamba Diamond wapi ambako kakuzidi?
Unajua kuzidiana kuko sehemu nyingi. Mimi Platinum amenizidi kwa sababu yeye ana connection kubwa, ana watu wana support kubwa, ana management kubwa, ana watu wengi nyuma yake.
Yeah.
Alijibrandi. Si zamani ulikuwa mtu ujibrandi, ukitoka kama hivyo ndo umetoka.
Yeah.
Lakini yeye ana mambo mengi sasa, kuna watu wapo wanasimamia hili. Wewe unaweza ukatoka hapa na boda boda yako tu umeenda huko na Fekon sijui na nini, yeye hawezi kutoka hivyo. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ametupita, tukubali tu. Huo ndio ukweli.
Na the same kwa Alikiba pia.
Ali pia mimi kwenye albamu yangu alishiriki, nimefanya naye nyimbo.
Na wewe ndio ulimuomba
Kiukweli aliongea na Makochari.
kwamba nataka nifanye ngoma na Dullayo.
Ali ananielewa ni
Kwamba mkali yani.
asijajua.
Yaani kwamba yeye ni mkali.
Nyinyi wenyewe. Ali anaelewa mwenyewe anachojua yeye, lakini anajua kabisa mimi sina shida naye pia. Kama nilivyokuambia, nimekuambia kabisa kwamba hawa ni watu ambao wako sehemu fulani. Kwa mfano kama Konde ulivyoniuliza, Konde pia hana shida, hana shida na mimi, hana shida na mziki wangu.
Yeah. Na wewe una shida nao pia.
Yaani kuwa na shida gani sasa?
Yaani kwamba kama wao ambao hawana shida na wewe, na wao pia, na wewe pia una shida, unaishi nao peace yani.
Kwa sababu tukikutana tunaongea vizuri, tunafanyaje? Unajua mtu akikuhitaji ye mwenyewe wakati mwingine anaweza akasema tu kwamba wewe ingia hapa, njoo tufanye kazi, fanya hivi. Sasa sisi wasanii ambao wakulungwa,
Marejendari.
wakati mwingine omba omba hatupendi. Yaani ile kuomba omba eti mimi sijui niwe wapi, sijui niwe wapi, hapana. Wewe mwenyewe unataka watu wakuombe.
Kwa hiyo Dullayo, wewe leo huwezi kutoka hadharani kwamba kuomba kufanya ngoma na Diamond Platnumz, Alikiba au Harmonize.
Tukikaa tukiongea vizuri, tunaongea vizuri tu. Kama inawezekana tunaweza kufanya, kwa sababu mimi binadamu, na kama kampuni inakuwa kubwa na inaweza kukuweka mahara, basi wewe unaweza ukafanya kitu na hiyo kampuni.
Yeah.
Yaani hiko ndo kitu kikubwa. Hakuna mtu ambaye anaweza akakudanganya eti sijui Dullayo au sijui nani Feruzi, Juma Nature, sijui nani na nani kwamba wamedrop. Hakuna mtu wa kudrop.
Yeah. Ila kila mtu ana nyakati zake.
Mtu ukiwa mkulungwa wakati mwingine unakuwa huna mabawa.
Aha.
Eti lazima uwe na mabawa, si ushakuwa mkulungwa.
Yeah.
Hustling umezifanya. Siku hizi unaenda studio unakuta msanii amekaa ndo anaimba, amekaa anaimba. Sasa jukwani unakaa unaimba. Oh. Niliangalia interview moja hivi ya ndugu yangu TID. Anasema mtu mwenyewe unashindwa kuimba nyimbo yako mwenyewe. Niliangalia, nilicheka sana. Nini? Unataka kuniambia nini na wewe?
Wewe cheka nini sasa?
Huwezi kushindwa kuimba nyimbo yako mwenyewe.
Nani alishinda?
Unataka kukati. Mimi sijui, lakini nilimsikia tu, sikutaka kuangalia sana. Mimi nilikuwa na safari zangu, nikaona TID namjua huyu kakaangu, hana shida pia na mimi.
Lakini utakuwa unamjua msanii ambaye
Sifuatilii. Kwa mfano kama mimi hapa Hata hizi simu kubwa hizi kuingia WhatsApp sijui na nini na nini. Yani wakati mwingine kuna kitu yani sitaki kuviona, yani kuna kitu naona kama kuna ujinga ujinga wakati mwingine unatokea. Kwa hiyo mimi the timing kavi London, yani wakati mwingine siwezi kuangalia vitu kama hivi. Unasikia nyimbo za ajabu tu, yani nyimbo fulani sijui mtu kaimba nini ujinga ujinga. Sasa mimi siwezi kuangalia nyimbo kama hizo.
Nyimbo gani? Kama nani? Hata moja.
Hao wenyewe unataka niwaambie, saa nyingine nataka niimbe nao hivyo hivyo na ujinga wao. Kwa hiyo siwezi kutaja hizo nyimbo.
Bwana Dullayo, inasemekana na ni ukweli ndio uhalisia upo hapa, tunathibitisha tu kwamba Dullayo alishawahi kutoka kimahusiano na mke wa Barnaba hivi sasa Madam Raya.
Una swali gumu.
Kwa nini?
Mimi unajua nikwambie kitu ya roho. Laya ndo nani?
Madam Raya mke wake Barnaba.
Sasa mimi nitatoka naye vipi mkiwa mdogo wangu bwana?
Kabla hajaolewa kipindi hiko huko kwenye prime yako kwamba hawajakutana, kuna Barnaba kwamba ushawahi kupitaga naye.
Hapana. Mimi nilikuwa napenda sana kwenda Mwananyamala. Natoka huku nachukua usafiri wangu naenda Mwananyamala, nakaa kule. Pia kulikuwa kuna chata limeandikwa Makao of Life. Ndio sehemu ambayo FM Academia pia walikuwepo. Laya ni mshikaji tu kama washikaji wengine, kwa sababu na yeye pia alikuwa anakaa maeneo yale yale. Ndio kina sehemu hizo ambao wanakaa kina Dopamani kama unakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo ndio sehemu ambayo mimi nilikuwa nakaa pale kwa kina Kaju Mpemba, sijui kina nani nani. Kwa hiyo ni washikaji tu ambao nipo, yani mshikaji wao.
Kwa Laya huko wewe kutoka nao. Kutoka naye.
Sikumbuki. Lakini alikuwa mshikaji wangu.
Mke mmoja kutoka naye.
Sikumbuki mimi jamani.
Kwa nini?
Nionee huruma. Kwa nini nitoke na Laya?
Lakini kwa comment za wadau wanasema kwamba alikuwa ni mpenzi wako. Comment kabisa ni kwamba ni mtu ambaye anawafahamu.
Sasa watu wa mitandao ni watu ambao wakati mwingine ndio wao niliokuambia, unaweza ukaandika kuhusu kuku, wao wakaandika kuhusu bata na wakamweka bata vizuri tu.
Yaani huyo ni shabiki wako wewe anayekufuatilia wewe, ndiye ambaye alicomment kwamba Laya na Dullayo walishawahi kutoka kimapenzi.
Jamani, Laya mke wa mtu, nielewa. Kama ana maisha yake, mtu ana maisha yake.
Lakini kusema tu kwamba zamani huku alikuwa ni mpenzi wako sio dhambi.
Wewe sikiliza.
Kusema tu.
Kwa hiyo nikisema tu ndio, basi ndio. Ndio nimesema ndio, basi sawa.
Kwa maana ulitokaga naye.
Ndio. Kwa hiyo umeona mambo yenu sasa.
Bwana Dullayo, umethibitisha kwamba walikuwa na Laya kimambo. Tutoke huko kwa Laya. Msanii gani hivi sasa na kuimpress? Unasema kwamba nikimwangalia yule najiona mimi.
Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndio game amelishika sasa hivi.
Game changer huyo.
Kwa hiyo Platnumz ana baya. Kwanza cha kwanza kuwewe kuwa na maamuzi tu ya kusema kwamba mimi nitamchukua huyu, nitamchukua huyu, hawa wote nitawapeleka sehemu na watakuwa na maisha yao hivyo.
Sasa unaamini kwamba Dullayo kitu ambacho kimempotezea career yake ya music ni kwamba ni unywaji wa pombe kupita kiasi. Ili hali wengi wanakunywa, lakini kwa Dullayo inaonekana kwako kama ni dhambi hivi.
Kwa sababu tu wewe una kitu
Mtu ni matunda.
ndio upigwa mawe. Mtu mwenye matunda ndio upigwa mawe. Mimi nina kitu. Kwani mbona kuna watu wanafanya hivyo vitu vingi tu? Tena wakati mwingine hao mabosi hao hao ndio tunaokaa nao na hao hao ndio. Mimi sina hela ya kujinunulia pombe, lakini bosi wako anaweza akakwambia Mdula, ili ufanye kitu kile, Hapa na unafanya kweli kitu kizuri. Umeelewa? Hiyo freestyle ninayozungumza mimi haiwezi kutokea wakati mwingine. Kuna watu wana starehe zao. Mwingine kula ganja, mwingine akula skanka, mwingine akula fegi. Mimi situmii, si umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini sasa mimi hapa nishazoea. Ningekuwa mimi hapa na haya mambo nafuatilia fuatilia, basi ningekuwa mteja, ningekuwa sijui nani, sijui sasa hivi maskini ya Mungu. Lakini mimi sifuatilii. Mimi ukiniambia hivyo ndo kwanza nakaa naenda kununua Fanta yangu nikipiga cocktail. Uangalie. Sina shida mimi na mtu, sigombani na mtu.
Dullayo, umesema kwamba hapo kwamba pombe unanunuliwa huna hela. Pengine Watanzania watamani kukusikia kwamba kuona kwamba unarudi nyuma na kuwaomba watu ambao tayari washafanikiwa waweze kukusupport.
Yaani sio kwamba pombe unanunuliwa huna hela. We hela unaweza ukawa nayo na ukanywa pombe yako, ugombani na mtu, ukaondoka. Ila kila siku narudia kusema, ukiwa celebrity, mtu maarufu, kila kitu utasikia. Alipaka Super Black Mr Nice zamani, watu wote mwangalie, sio nywele zako, sio nywele zake, sio nini kimekwenda kimerudi hivyo. Tunasikia mambo mengi. Kwa hata mimi nikisikia sipagawi, natulia na kufanya mziki wangu basi. Bado mziki na udai, mziki una mambo mengi na naweza kuufanya. Uzuri sijachukuliwa koo, sauti niko sawa. Wakiwini hapo tumekwisha habari basi. Lakini siwezi kufuatilia eti sijui nani kasema nini, sijui Dullayo kanywa pombe sijui lini, sijui kafanyaje. Mara kuna picha moja nimeona mtu mmoja kaweka picha ya mtu kadondoka huko sijui wapi, afu kanifananisha na mimi. Niliiona ile, mimi nikaona huyu nachanganyikiwa, kumbe watu hao wanataka vitu hivi.
Kwamba Dullayo ka pombe za muangusha chini.
Eti zimemwangusha chini, yuko mtaloni, kaandika andika ujinga ujinga. Sasa mimi wakati mwingine vitu hivyo sifuatilii.
Na kuna watu wanasema kwamba tumeziona huko mtandaoni kwamba Dullayo ni mtu ambaye anakunywa pombe, hali chakula, amekosa nguvu. Hizi message unakabiliana nazo vipi ukiwa kama wewe Dullayo?
Hela ya chakula wananitumia? Hebu jiulize, question mark. Leo nimekuja na hiyo maana question mark. Wao wananitumiaga hiyo hela ya chakula?
Wanasema kwamba kama unapata hela za kujinunulia pombe, why not usinunue chakula?
Nimekujibu vipi? Nimekwambia mimi nina marafiki, mimi nina ndugu, nina watu wengi, mimi nina vikao.
Yeah.
Naweza nikatoka hapa nikaenda sehemu nikakaa nikala bila hela yangu, si umeelewa?
Yeah.
Watu wanajua kabisa kwamba huyu ni mtu fulani ambaye huyu tukimpa chakula anafanya kitu na sisi tunasikia. We kuimba kama mida ya kazi, we kuweza
Kuweza Dullayo.
sasa kama kuweza Dullayo, manake kuweza Dullayo, Dullayo alikuwa na idea gani mpaka kaimba mida ya kazi? Watu wangapi wanaenda kazini? Watu wangapi wanafukuzwa kazi? Wengine wanafukuzwa kwa sababu ya nini? Unajua? Question mark. Kwa vitu vingi mtu unavifanya unajikuta tu, ndio maana nikakwambia freestyle.
Okay. Dullayo, wasanii wa zamani, kumekuwa kuna maneno kwamba wasanii wa zamani wengi wametupwa na tasnia ya muziki. Je, wewe kwa unavyoona binafsi, ushawahi kuhisi hali hiyo kwako?
Kutupwa the way unavyojiweka, kwa sababu wakati mwingine management labda ilikuwa inakusimamia, baadaye mkawa muelewani, mnaweza mkatupana. Huwezi kutupa leseni ya mtu ambaye yeye katoka shule kuisomea. Yaani msanii hawezi kutupwa hivi hivi, kuna kitu msanii either yeye kuna kitu mikataba imekataa. Yaani sawa sawa na kama mimi nilivyokuwa MJ Records, si ndio? Nina watu wengi pale, lakini baadaye Mimi nikatoka huku, watu wakaendelea na kampuni, lakini sisi bado marafiki. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo msanii vinaweza vikamfanya yeye asiwepo pale. Sio kwamba mnagombana, mtaambiana bwana, sikiliza, 1 2 3, mimi hapa sijaelewa, naye atakwambia mimi mwenyewe sijakuelewa, basi.
Lakini wanadai kwamba wasanii wa zamani hawapati support kutoka kwa wao wasanii wa kisasa. Mfano labda wapata support kwa Diamond, Harmonize, Alikiba, sijui kwa Rayvanny.
Yani iko hivi, mimi kwa mfano nina nyimbo inaitwa Yule Yule, nimefanya na huyo huyo Rayvanny, kipindi hiko anaitwa Raymond, nimefanya naye,
Yeah.
lakini kuna baadhi ya vitu vinakuwa mtu akisha saini sehemu fulani, labda mkataba wake anakufanya wewe usifanye naye kile kitu wakati mlifanya. Ndio kuna kitu kinaitwa kufanya video.
Lakini hauoni kwamba roho mbaya inakuwa inahusika hapo kati?
Sasa ndio maana sitaki kusema hivyo vitu, kwa sababu kama mtu ana roho mbaya, wewe muache na roho mbaya yake. Kwa hiyo mtu unaweza ukakata, kwani kuna watu wanakata vesi ya mtu fulani.
Lakini naona inatokea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumeona hapa juzi kati MJB alikuwa na event yake ya kusherehekea miaka 25 ya muziki, na tumeona kwamba hakupata support kubwa
Labda mimi nimalize. Wakati mwingine unaweza kawa ushamba wa superstar, wewe tayari ushapita huko na kufanya hivyo vitu vyote nilizungumza. Kwa hiyo wewe kama umefanya hivi vitu, ndio maana unakuta wenyewe kwa wenyewe wao wanashirikishana. Kwa mfano JMO anaweza kumshirikisha Juma Nature, Juma Nature akafanya na Feruzi, Feruzi akafanya na Fandesele, sijui na nini.
Yeah. Madini na tunda
Kwa sababu kuogopa hayo mambo, yani kwamba mtu, mimi nishakaa na Juma, kuna siku kamkataa mtu, yani mtu na jina lake mkubwa tu simtaji, umeelewa?
nani? Pia unaweka question mark.
Kamkataa question mark, kamkataa mtu, umeelewa? Kwa sababu na akaniambia mimi,
Alikiba
nimekwambia hali hana shida na mimi,
huyu alikataliwa ni Diamond.
yeye anajua mwenyewe. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo kumkataa mtu, yani maana mtu unaweza ukamkataa tu, hata ukamuona ukaona kabisa kwamba unamwambia kitu leo yeye afanyi. Kwa nini ujiulizi labda Dullayo kwa nini afanyi nyimbo na mtu fulani? Lakini kuna mtu unamwambia bana, mimi nina nyimbo pale nimefanya, nimebakisha kipande fulani, ukipata muda nenda kafanya. Anakuheshimu na anaenda akafanya.
kwa wewe Dullayo. Kwa wasanii wa sasa hivi wa kisasa, kuna ambaye yote ambaye ushawahi kumuomba collab labda na akakubalia kufanya au akagoma au akaonyesha response nzuri?
Kwa kuangalia tu mambo ambayo wanayapata kaka zangu wengine, si waombi. Si waombi kwa sababu sitaki shida.
Kwa nini? Kwa sababu kama mfano Rayvanny ushawahi kumsaidia huko nyuma na ukafanya naye collab, na ni kipindi ambacho yeye alikuwa bado sio mkubwa, ila wewe ulikuwa ni mkubwa.
Na
Kwa nini sasa hivi ashindwe sana labda mfano kukubali kufanya collab ile labda na wewe au kufanya collab hata na msanii wa zamani?
Shida iko hivi, kama una kipaji we mwenyewe na unajita, kwa mfano kama mimi naweza kurap, naweza kuimba, naweza kupiga chorus na kuwasaidia wengine. Kwa nini Gangwe Mob kama Gangwe Mob wananipa korabo mimi niimbe nao? Yule anaitwa Inspector Harun yule. Kwa nini ananiimbia mimi? Kwa nini mimi nikimwambia Juma tufanye kitu yeye anakubali? Manake wanajua wewe una kitu. Kwa nini Juma yeye amwambie Rayvanny wafanye? Kwa nini Rayvanny amjui Juma? Kwa nini Juma amwambii? Ndio maana nimekuambia question mark. Ukiweka question mark hapo ndo utajua kwa nini. Yani jiulize maswali, kwa nini?
Nilikuwa nakuambia mwanzo kwamba tasnia ni kama imewatupa wasanii wa kizamani, kwa sababu tunaona hapa katikati msanii Mziwanda aliposti baadhi ya message akiwa anawaomba collaboration wasanii wakubwa wa sasa hivi, mfano Diamond, Harmonize, Rayvanny, Marioo, na akawa analalamika kwamba hawajamjibu na message zile ni za tangu mwaka jana, na sasa hivi ndo anamuomba zaidi sana Diamond, lakini tunaona hamna respond yoyote ile pale. Na tunakumbuka Mziwanda kipindi ambacho yeye enzi hizo alikuwa ni mkubwa hadi akafanya collab na Alikiba, ila sasa hivi tunaona kabisa kwamba anaaso kufanya collab na hao wasanii wakubwa na anataka arudi kwenye game. Wewe unaiona?
Nilishajibu hilo, nimekwambia hivi, wakati mwingine mtu ukiwa uko kwenye pichi yako, kwa mfano kama mimi, mtu anaweza kaangalia huyu Dullayo ana nguvu gani hapa mpaka mimi nifanye naye. Kama mimi nawaza kwenda kufanya na Rick Ross, Dullayo ana nguvu gani? Kwa mtu anakuwa anawaza vile. Sasa kuwaza kule anapowaza yeye, huku nyuma anasahau. Sijui umeelewa? Anasahau anachokufanya wewe, labda kukuhusisha, imetokea show, umeenda kufanya show, umefanya show, umelipwa cha kulipwa, unajua mwenyewe siri yako. Umeelewa?
Kuna msanii yote ambaye alishii kufaidi kitu chochote na hajawahi kutimiza mpaka leo?
Wasanii wako wengi, lakini sasa hawa, mimi katika msanii ambaye ameniheshimu na kujua kazi yangu, nilifurahi alichokifanya Beka Flavour. Beka Flavour sijamtumia nauli, sijamtumia hela yoyote, lakini nilimwambia tu kuna nyimbo nilikuwa nataka nifanye na Aslay. Aslay ndo nyimbo zile zimetoka sasa mfululizo
Wa moto.
wa moto. Nikampigia yeye sasa. Beka nani?
Beka Flavour waje na
Wajina, nikamwambia sikiliza, kamalize hiyo verse. Akaja akanipigia tu jioni, brother, nishamaliza. Akasikiliza. Hiyo heshima amenipa mimi. Kwa mfano mwingine Kayumba, mimi mwenyewe ndo sikuwa tayari hapa katikati, kama nilivyowaambia hapa, nilisafiri nikapata kiajali, kwa hiyo sikuwa tayari na Kayumba, lakini Kayumba ana shida pia.
Okay, Alikiba hajawahi kukuahidi gari?
Eh?
Kuna sote walisikia kwamba Alikiba alishawahi kukuahidi gari. Alitimiza kweli?
Ah, na nyinyi bwana, nyinyi nishasema hali mimi ana shida na mimi. Kuniahidi gari kwa mimi nikaikataa.
Sasa pia labda hakufanya hilo swala litokee.
Au mimi hali hataki niambia kwamba niingie Kings, akasema di nataka uwe hivi hivi hivi, mimi niko tayari.
Lakini kwa hali ya Kings unavyoiona kweli, unaona ukienda pale utapata mafanikio? Kwa sababu tunaona Kings imeshuka, wasanii kama hawapo hawaeleweki
Huku nyumbani tuna mtoto wa kuitwa nani huku Ukonga huku. Ukonga iko juu, aitwa nani huyu?
kazi.
Ah, wakina wakazi si wa Kulungwa. Huku kuna watu wengi, lakini ambaye alikuwa Kings pale ni mtoto wa Ukonga. Aitwa nani huyu tena msahau jamani.
kuna Kili, Chidi.
Yupo yule mwingine Tuga, K Tuga pia ana discipline. Kikubwa ni discipline katika sanaa ya mziki.
Lakini discipline, lakini tunaona kwamba kuna namna kama Alikiba hajawafikisha pale ambapo walikuwa.
Ndio maana hakuna mtu anajua, labda kuna discipline inapotea, Huyu anaweza pia kuna chaguo. Umesikia, kuna chaguo. Mimi hapa naweza nikawa na kundi langu, lakini wote siwaambii, ila nina chaguo zangu kwenye hawa wasanii. Wakati mwingine wewe unaweza ukataka kuimba nyimbo ambayo mimi sitaki uimbe, ila wewe ukalazimisha kama unataka kuimba, mimi nitakuacha uimbe, lakini ilikuwa sio chaguo langu kwa muda huo. Kwa hiyo ni kawaida tu, yani chaguo labda
Okay. Hapa juzi kuna story ilitokea kwamba kuna huyu jamaa anaitwa Max Carter ambaye anahusika na masuala ya distribution za nyimbo pale YouTube na mitandao yote, na inaonekana kwamba ni mtu ambaye amewaibia sana wasanii kwamba hawapati hela zao, pamoja na kwamba ngoma zao zinaenda mbali. Wewe Dullayo ushafanya muziki kuanzia huko, kuna nyimbo ambazo zimehiti sana na kule YouTube zina namba zake.
Na watu wanampa kesi.
Wewe nyimbo zako, nyimbo gani ambayo unaikumbuka ulikusanya hela yako kweli na ukaiona hii hapa?
Mimi kuhusu huyo jamaa naambiwa mambo mengi sana. Nilishajibu nikasema siwezi kukurupuka kwa sababu yupo na mimi najua na haki zangu.
Naye pia ushawahi kufanya naye kazi,
Umeelewa? Sikiliza, najua na haki zangu, sina mkataba naye, lakini najua na haki zangu. Kwa hiyo kuanzisha hivi vitu, na sio kwamba sijaenda kwenye kampuni, unachoambiwa labda uhaki vitu vingine ili ufanye kazi na watu wengine. Kaka zangu wanakasirika sana, kama Sogi ananiona mimi kama mzembe, sifuatilii hivyo vitu, na yeye pia alifanikiwa baada ya kufuatilia hivyo vitu. Kwa mimi sio mjinga, siwezi kukaa wakati haki zangu zinapotea. Mimi binadamu, hata kama unakula hizo haki zangu, mimi sio mjinga, na watu nyuma yangu pia. Hapa tunavyoongea kuna watu wananisikiliza na wataniangalia kwamba unamsikia anachoongea Dullayo, tena na kusemwa pia.
lakini si unaongea haki yako,
Hapo umesema ndio umeongea nini hapo? Amba nilichoongea ndio iko,
lakini ni haki yako.
ni haki yangu. Kwa hiyo mimi sina shida,
Naona shida ya kuzifuatilia hela zako.
sio sina shida ya kufuatilia, siwezi kukurupuka. Yaani kufuatilia hivyo vitu siwezi kukurupuka. Nitafuatilia. Kaka zangu wapo wao. Kaka zangu wakina Jemo, wakina nani, wakina Professor J, wakina Soggy Doggy, wakina Suma G, wakina Omari huko Omi G, wote wapo na sio kwamba wanapenda. Kwa hiyo manake ni kwamba
Wataji ambao ushafanya nao kazi na unawaheshimu sana ni KGT. KGT ni producer ambaye naye amefanya ngoma nyingi sana za wasanii ambao sasa hivi wana majina makubwa. Naongea Diamond, Alikiba, unaona, na wewe umefanya naye ngoma na KGT. Lakini KGT kulikuwa kuna tuhuma kwamba alikuwa anavujisha baadhi ya nyimbo za Alikiba kwenda kwa Diamond. Hata kuna baadhi ya ngoma ambazo zilitakiwa afanye Diamond kwa pale kwa KGT, lakini Alikiba alishindwa kuzifanyia kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kunaonekana kuna unafiki fulani unaendelea. Wewe umefanya naye kazi KGT, hizo issue ushawahi kuziona zikiendelea kipindi ambacho ulikuwa unafanya naye kazi?
Hapana, mimi cha kwanza KGT mimi nimefanya naye nyimbo tatu tu, na nilikuwa nikienda pale misikai, nafanya kazi naondoka, nafanya naondoka. Kama nilivyokuambia, kilichokuwa kinanisaidia mimi ni freestyle. Mimi naandika pale pale, namaliza pale pale, naondoka. Mungu kanijalia iko tu. Umeona? Sasa wengine wanakuwa wamekaa pale muda mrefu, wanaandika wengine nje. Umeona? KGT akawa anawaambia tu, Dullayo kaja, mwacheni amalize huyu, nampa nusu saa tu hapo, zoezi lishaisha.
Sasa ya mambo mengine mimi nilikuwa siyajui, lakini tulikuwa tunakutana hapo hapo. Hapo hapo tulikuwa tunakutana hapo hapo studio. Tulikuwa tunakutana hapo hapo studio, tunakutana sana. Mara mwisho nakumbuka nilikutana na nani huyu? Alikuwa rafiki yake sana na Platnumz, nani? Dimpoz.
Alipo ndipo.
Nikakutana naye pale story hii tumeongea tu. Mimi yote naongea nao vizuri tu. Nusu saa tu nimemaliza mimi nimeondoka zangu. Nielewa.
Lakini tunaona sasa hivi Dimpoz ana urafiki zaidi na Diamond kuliko hata Alikiba.
Sasa mimi sijajua shida yao ni nini, kwa sababu mambo mengine hao labda ya huko kwenye ofisi zao. Lakini kwa mimi kwa sababu nilikuwa sikai naondoka, sikai naondoka hivyo. Kwa vingine sivijui. Wao ndio wanajua shida ni nini.
Hapa mwanzo kipindi hatujaanza interview ulikuwa unaongea kuhusu mwanao, watoto. Watoto wako wako wapi?
Wapo.
Wako wapi?
Wapo. Unataka kujua wako wapi?
Unaishi nao au
Mimi watoto wangu siishi nao kwa kweli. Kila mtoto wangu na watoto wawili, lakini kila mtoto yuko kwa mama yake. Mwingine yuko kwa bibi yake. Nashukuru Mungu.
na una feel proud kuwa nao?
Juzi nimetoka hapo hapo tu Mbeya. Nimetoka kusalimia hapo.
Wanaitwaje?
Mmoja anaitwa Yasini, mwingine anaitwa Samir. Wote wa kiume.
Washakuwa wakubwa.
Wakubwa. Lingine unataka kusema aje ndugu yangu?
Una feel proud kuwa nao. Na wenyewe kabisa wana feel proud au wanafahamu kwamba ni msanii?
Kabisa, kwa sababu wenyewe Asmani usiondoke hapo, waongee kidogo.
Wanafahamu kwamba ni msanii?
Wanajisikia vizuri. Tena nashukuru watoto wangu mimi hawajiproud kusema eti baba yao anaitwa Dullayo. Wao wanafurahi kuniona. Wakiniona kwenye interview kama hivi wananisikia na wanaonyeshana, umemuona babako, angalia anachoongea hapa. Hivyo
Nyimbo zako wanazifahamu?
wanazijua.
Na wao unaona kabisa wanaimba.
Watoto wangu mimi hawaimbi nyimbo zangu,
Kwa nini?
sijawafundisha hivyo.
Bwana Dullayo
Wanajua nyimbo za watu wengine tu.
wakina Diamond.
Hizo wanazijua. Sasa mtu kama akashakuwa celebrity, sitazijua tu.
Yeah, sure utazio. Bwana Dullayo, ilikuwa ni wasaa bora sana kufanya interview.
Lakini tunaomba atuimbie basi hata nyimbo hata mbili kidogo tu.
Twende na mimi, twende na mimi.
Huyu bwana ndugu yangu, huyu bwana huyu kanikamata leo atakavyo kucheza na mimi, au sio? Kila kitu kinawezekana. Cha kwanza nilichokuwa nakwambia, kwanza umenigusa kuniambia watoto wangu nawapenda sana.
Ya, watoto ni muhimu sana. Ndio maana nilikuwa nataka nijue kwamba wanafahamu kazi yako, wanapenda nyimbo zako, wana feel proud.
Yaani kwanza watoto wangu wacha wa Mungu. Hebu tukate kidogo.
Bakari,
Bakari, weka mic.
Tumeishia wapi?
ni watoto unavyowapenda nini?
Kwa hiyo watoto wangu nawapenda sana, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awajalie tu wakue kama walivyokuwa, wakue zaidi. Lakini nawapenda.
Ni kitu gani ambacho watoto wako waje wakifanye ambacho unakipitia wewe ushawahi kukifanya na utamani mtoto wako hata mmoja akipitie?
Cha kwanza, wasinywe pombe.
Sitaki kumuona mwanangu anakunywa pombe. Sitaki. Kwa sababu mimi mwenyewe pombe siipendi. Alo. Ndio nasema hivi. Sitaki mtoto wangu yoyote anywe pombe, avute bangi, avute sigara. Nataka mtoto wangu asome. Asome hata kama hajanilea mimi. Awalee ndugu zake ambao wamemzunguka. Ye mwenyewe atajua ndugu zake ni wakina nani. Hata kama isiwe mimi, lakini awalee ndugu zake, awatunze, wapendane, wawe watu wamoja. Ndio nataka watoto wangu wawe hivyo.
Bwana Dullayo, wamalizie watazamaji wako kwa kuwapa kipande chochote cha nyimbo yako.
Nyimbo ziko nyingi, sijui mnaichagua ipi. Nimesikia uko twende na mimi.
Yeah.
Sawa. Na imani kwa peke yangu nitadata sitosikia raha. Na imani kwa na wangu ndo burudani baby girl. Bora niseme ya moyoni baby. Mimi nataka tukapali twende na wewe. Basi twende we mchumba, twende tukalicheze goma. Na kama mavumba ya pwela usilewe sana. Vipi hapo?
Bwana umetisha kinoma noma.
Ndugu zangu nyinyi, mbona kama mmenikamia sana?
Umetisha kinoma noma.
Da, basi namshukuru Mungu mmekuja ndugu zangu, na mimi nashukuru kupata ujio wenu, nake mmetumia nguvu zenu, nauli zenu. Basi karibuni.
Bwana, ulikuwa ni wasaa bora sana na mkubwa kwetu kuwa pamoja na wewe na kuongea mengi na historia yako ya mziki, changamoto, ups and downs nyingi ambazo umepitia. Pengine Dullayo tutakutana mpaka until the next time. Endelea tu kuwa salama, tutakutana tena kujadili mambo kama haya.
Inshallah.
Kwa kuwa ni msanii mkubwa na ngoma zako 48 ambazo zipo, tutakuja kuzifanya leka ukiwa na wewe hapa hapa.
Inshallah. Ndio. Nasikia watu wamebet kuhusu mimi, wananiuliza Dullayo unarudi lini? Toka 2006 watu wamesha kumiss, sasa unarudi lini? Sasa mwaka huu twende, tunamkanyaga mende, tunamkanyaga kenge, tunamkanyaga, tunapiga juu chini katikati. Nimefanya hivyo kwa sababu watu wamejiita sana majina hayo. Sasa mimi siku hizi najiita Kobe.
Na unataka kuchinja kobe lazima umlie timing.
Timing. One love, nawapenda sana damu yangu.
Bwana umetisha kinoma noma.
Asanteni sana.
Shukrani sana.
Asante, karibuni.
Pamoja.